SARAFU yako kwa huyo mama ni sawa na kurunzi, na biashara yake ipo kwenye giza. Pengine huyo kijana angepata nafasi, angesoma akafika mbali, au pengine angepata bahati nasibu, angeimba vizuri zaidi ya Nasibu Abdul. Lakini huyo hapo anagonga gonga dirisha la gari yako, anakuita pasina kujua jina lako: dada, mama, kaka, baba, mjomba, shangazi, familia. Mkononi mwake ana deni la visheti ambalo hata sukari havijapakwa ikatosha. Lakini kwa nini waikumbatia hiyo SARAFU? Yeye ni mvuvi tu kati ya ndoano kwenye bahari kwa muda mrefu, na SARAFU yako ni msamaki wa matumaini. Yule mhudumu wa baa mwenye 8 figure, yule mkaka handsome wa supermarket, uliwaambia keep change, lakini mama muuza bamia, dada muuza viazi na magimbi kwa mafungu, na waomba discount, naye anakwambia leta hiyo hiyo, nitafanyaje sasa? Lakini ni SARAFU tu. Anadhalilishwa mtoto mwanafunzi, anatukanwa kikongwe kwa kukosa nauli timirifu, anafukuzwa dukani mwenye shida maalum. Kwa nini waikumbatia hiyo SARAFU? Wewe si mlezi wa ulimwengu, lakini si kila tunda tunalokula tulipanda mti wake. Kuna baraka kwenye neno ubarikiwe. Kuna rehema kwa yule aliyepo nyuma ya kila chozi lenye furaha. Kuleta tabasamu katika nyuso ya huzuni ni sawa na kutabiri mvua bila mawingu na ikanyesha. Unao upendo uliojificha, unao uwezo wa kulisha mtoto aliyetakiwa kulala njaa katika hiyo SARAFU yako. Asante.